Wengi walikuwa hamjafika hapo. Wangapi walikuwa wamefika hapo? Walikuwa bado hawajafika. Bado hawajafika. Kwa wengi. Bwana asifiwe.
Amen.
Naendelea kuwakaribisha. Basi nimeambiwa niwanyanyue kujitambulisha. Nianzie hapa, halafu nikimaliza kujitambulisha nitawatambulisha mradi wetu, nitawatambulisha eneo, halafu ratiba nyingine itafuata. Karibu.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa jina naitwa Jesse Matavi Masolwa, ni mwinjilisti kutoka AICT Tabata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina anaitwa Mwana wa Amani Stefano Aroshi Kilisho, natokea Chang'ombe.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ninaitwa Jeremia Amos, ni katibu msaidizi idara ya maombi Chang'ombe.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Margaret Shimoma kutokea Chang'ombe.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa David Sai, natokea Magomeni.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Masomo Nkwabi, mchungaji mteule kutoka Magomeni.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Japhet Nestor Machao, natokea kanisa la AIC Chang'ombe, mwenyekiti wa idara ya maombi Chang'ombe.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Renatus Newton Rajabu, natokea Chang'ombe, katibu wa maombi Chang'ombe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Naitwa Hilda Jacob au New Passport.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Geno Mabula, niko katika ofisi zetu za Dayosisi ya Pwani, pia nasali AICT Mwinjilisti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Mwinjilisti Mariamu Muyanda, niko Roka Church ya Kilungule, ofisini ni mratibu wa huduma za kiroho.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe.
Amen.
Nami naitwa Martin Peter Maona, mchungaji mteule, natokea pastoreti ya Chang'ombe. Leo imempendeza Bwana ndio kiongozi wa ibada ya leo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Musa Malaba na sali ya AIC Chang'ombe. Amen.
Karibuni. Seme majina.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Pasco Matias Mabula, nimetokea AICT Kinzudi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa James Matias, natokea AICT Kinzudi.
Amen. Yeye ni msaidizi wa askofu, mchungaji wa pastoreti ya Magomeni. Mimi naitwa Mhangwa, katibu wa dayosisi, lakini mzee wa kanisa la AIC Chang'ombe. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika utangulizi nilisema kwamba tulipotoa barua tulitoa kwa wengi, tuliwatangazia wana AICT wote wa AIC Dayosisi ya Pwani, tuko takriban 11,800, lakini tumeitika wito hawa tulioko hapa. Kwa hiyo Mungu ana makusudi na sisi.
Amen.
Kwa hiyo karibuni sana tuifanye hii kazi ya Mungu. Kwa nini tumekusanyana kuomba? Sababu zinaweza zikawa nyingi, nazifahamu sababu za watu ambapo kumuomba Mungu kabla hawajaanza kitu chochote, zipo nyingi, lakini kwa sababu ya ujenzi nadhani tuliangalia sana mfano wa Nehemia. Yeye alipopata shida alifanya nini? Tunasoma kitabu cha Nehemia ile sura ya kwanza, anapokea habari, anaelezwa habari za watu walio amekuja kutembelewa, lakini yeye akauliza habari za watu Wayahudi walioko huko Yerusalemu. Yeye akaambiwa wale watu wana dhiki sana na ukuta wa Yerusalemu umevunjika. Maneno yale yalimpelekea akalia sana na kusikitika sana baada ya kuona hali ni ya dhiki na ni mbaya. Lakini tunaona tunapokwenda sura ya pili, hiyo sura ya kwanza na kuelekea ya pili, alipo baada ya kuelezwa yeye aliamua kuomba. Sasa Watu kama tulivyokusanyika sisi. Kwanza yeye hakusema. Yeye aliona ni hatua ya kwanza, alinyamaza, lakini akaanza kuomba. Ukisoma yale maombi anayoyaomba, anawaombea na wakwao, anatubu kwa ajili ya wakwao, anamuomba Mungu afanye jambo kwa ajili ya Yerusalemu peke yake. Ona, yeye hakukusanya watu kama tulivyokusanyana hivi, na ameendelea hivyo mpaka baadaye kwa sababu alikuwa yeye anatumika kwa mfalme, mpaka mfalme anabaini. Nadhani waombaji mara nyingi saa nyingine unaweza kukuta kama amezubaa hivi, kumbe kuna kitu kinatembea huko ndani kubwa tu kinatembea, unaweza kumuona kama amekaa, kumbe yeye alikuwa na jambo lake.
Mm.
Mfalme akashtuka akamwambia, mbona una huzuni? Jamaa akawa hawezi kuelezea ile huzuni, akasema mbona sijawahi kuwa na uso wa huzuni? Lakini mfalme amebaini kuna kitu ndani yake. Kumbe ndani kulikuwa na ile huduma ambayo ilikuwa inaelekea mwisho wake ilikuwa ni kujenga ukuta wa Yerusalemu.
Amen.
Kwa hiyo zile zilikuwa ni hatua za awali. Ametembea na mzigo ule wa maombi, ile sura ya kwanza hajasema, lakini baadaye alikuja kusema ule mstari wa pili, ile sura ya pili, anasema sasa tujitie nguvu na tutoke tukajenge.
Amen.
Baada ya kuwa safari kubwa ameshaifanya ya kuomba toba, amepewa na miongozo mpaka ameshaambiwa na nini cha kufanya. Hata mfalme aliposhtuka kwamba jamaa ana huzuni, bado hakusema kwamba ni kitu gani kinachomsumbua. Lakini ukiendelea utaona anaanza kupata miongozo ya nini afanye, na mfalme akamweleza kama unataka kufanya unifanyie hili na hili. Alieleza baadaye sana. Sisi jambo hili, Mungu ni mwema, hatukukaa kwa kufata maandiko haya, lakini Mungu alituongoza kufanya hivyo.
Mm.
Jengo hili lilichorwa mwezi wa 5 mwaka jana, kwa lina mwaka na karibia na nusu. Tulipoanza kulitengeneza historia yake, ujenzi wa makao makuu ya diocese ulianza miaka mingi sana, mnafahamu, na ulilengwa kujengwa Kibaha, mnafahamu. Lakini Kibaha kukaonekana kuna kiwanja kina changamoto, kina kesi, kina maugomvi. Kwa hiyo tulipofikiria kuanza kujenga tena, tukafikiria tujenge jengo hili. Tunalijenga wapi? Tulikuwa kwanza hatujajua tunalijenga wapi, ila tulianza kukusanya maoni ya Wakristo wanapwani, tujenge ofisi ya namna gani, tukijenga jengo lichukue nini na nini na nini na nini. Tukafanya vikao vingi vingi, watu wakaorozesha liwe na hiki, liwe na hiki, liwe na hiki, liwe, likatengenezwa jengo la rohoni, la mawazo tu. Basi mawazo yale tukayaorozesha, tukayapeleka kwa mchoraji. Sasa tunapopeleka mawazo kwa mchoraji, tunajenga wapi? Ndio tukasema sasa tuombe, tuulize wenzetu, ili eneo mlilopo ni la kanisa, lakini lilijengwa, lilinunuliwa na AIM wamishonari. Majengo mnayoyaona yakajengwa na wamishonari, lakini kwa MOU, kwa makubaliano, ardhi hii kibali chake ni cha African Church Tanzania. Kwa hiyo kwa kifupi, eneo hili ni la kanisa, kwa sababu wao wakati huo walikuwa hawaruhusiwi kumiliki eneo, ila wao walikuwa wananunua kwa jina la AIC na kujenga miundombinu ya kuitumia wao, lakini mwenye mali ni nani? Ni AIC.
Yes.
Kwa hiyo hatujengi kwenye eneo la kukodi. Bwana asifiwe.
Mm. Mm.
Tunajenga kwenye eneo la kanisa. Sasa tuliposema tunataka kujenga, ndio likaja likachorwa, wakaja wakapiga picha hii hapa tulipo mnapaona eneo ni hili hapa tulipo ni kwenye vitu hivi hapa. Hapa hili kibanda hiki hapa tulipo ndio hiki kibanda hiki hapa, sawa. Hilo tengi mnaloliona ndio hiki hapa, ukiona. Kwa hiyo uwanja huu unaoonekana green huu ndio mnaoona hapa, sawa. Hilo banda la aero ndio mnaloliona kule, sawa. Hili jengo hili ndio hili hapa, hili lililopo linaitwa existing. Kwa hiyo hili gorofa letu hili linajengwa hapa, Ambapo ni hapa palipo magari.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo ramani hii hapa ndio inatupa picha. Kwa hiyo tunajenga jengo jipya ni hili hapa. Hili hapa ambalo geti mnaingilia ni hili. Hivyo nafikiri mnaelewa. Sasa tulipochora, nakumbuka tulizungumza na Baba Askofu, nikamwambia Baba Askofu, nimekuletea mchoro lakini usiutangaze. Kaa nao tu kwenye kompyuta yako uombee. Omba tu mpaka ambapo tutauweka kwenye mabaraza ukubaliwe. Kwa hiyo omba kwanza ya wazo hili likubaliwe. Kwa hiyo tulikaa kwenye misingi hiyo ya ambayo sasa kwa habari ya Nehemia tunaona kama tulikaa kwenye misingi hiyo. Tumechukua safari hiyo mpaka mabaraza yalivyoanza ya tunakwenda utendaji tumepeleka, tunakwenda sinodi tukapeleka, ukakubaliwa. Mungu ni mwema. Jengo hili mnavyoliona lina ghorofa 5. Japokuwa tumekuwa tukisema 4, lakini ukweli ni 5.
Mm.
Tumekuwa tukisema makosa, tutaomba msamaha leo. Ukiangalia ground floor ndio hii hapa. Hizi hesabu hizi hapa ziko 5. Kuna 1, 2, 3, 4, 5. Sawa? Kwani jengo la ghorofa 5 na ground floor.
Mm.
Matumizi yake yamechorwa hapa. Kila floor ya kwanza, ya pili, hii hapa, ya tatu, ya nne, ya tano. Matumizi yake ya nne imeishia ya nne ukiangalia pale. Lakini ipo ya tano. Ghorofa hii hapa ya tano ina vyumba 5 vya kulala. Ni executive rooms, yani vyumba ambavyo ni anaweza akalala hata mheshimiwa rais kama sio baba askofu mkuu.
Mm.
Kwa hiyo hapa tuna vyumba vya kulala viko 5 na hapa vyumba vya kulala viko 5. Kwa hiyo hizi ghorofa mbili ni uwekezaji. Sawa?
Mm.
Kuna vyumba 10 vya kulala. Alafu kuanzia hii ya tatu, ya pili, ya kwanza na ground floor ndio ofisi na kumbi ndogo ndogo za mikutano na visherehe vidogo vidogo. Kwa hiyo jengo hili ni la uwekezaji pamoja na ofisi kwa pamoja.
Na ofisi.
Tumebeba wazo la Rusa House, mlioenda Rusa House pale KKKT, inafanana na hili, japo wenzetu sio ofisi, lakini wana mahoteli pale chini na restaurant, alafu juu yake kuna vyumba vya kulala.
Mm. Mm.
Kwa hiyo la kwetu likikamilika litatuongezea uchumi wetu, lakini pia litatufanya tuwe kwenye ofisi nzuri. Ipo ofisi ya Baba Askofu Mkuu humu ndani, kwa hiyo akiwa Pwani ana ofisi yake, sijui itaitwa ndogo, ofisi ndogo ya Dar es Salaam hatujui, lakini katibu mkuu ana ofisi yake humo ndani na maaskofu ana ofisi zao ndani.
Mm.
Idara zote za kwetu za diocese zina ofisi ndani. Kuna chumba cha maombi kiko humo ndani. Kwa hiyo watu watakuja kuomba, watu watakuja kufanya faragha. Kuna matumizi mengi. Haya hayakuzalishwa na ofisi ya diocese pekee. Haya kuna watu wengi walichangia hayo mawazo ya kutengeneza hizo ofisi. Kwa hiyo tumetembea hivyo mpaka sasa tuliporuhusiwa na synod, tukaanza kutafuta michango. Nafahamu Mungu ni mwema, tukafanya vizuri mwezi wa 6 awamu ya kwanza tukapata ahadi za milioni kama 147, tukiwa tunalenga milioni 250 tujenge G+2. G+2 maana yake ni ground floor plus 1 2. Maana tulikuwa tunasema G+2 maana yake ni ground floor 1 plus 2. Kwa hiyo tungeishia hapo zile milioni 250 tulizokuwa tunazitafuta. Alafu tukienda awamu ya pili ambayo ni mwaka huu wa 25 tungeenda labda 3 4 5, itategemea na nguvu. Kwa hiyo mradi huu tungeukamilisha kwa miaka miwili maximum mitatu. Sawa?
Mm.
G+2 ingekuwa ni mwaka huu wa fedha 24. Hapa na hapa ingekuwa mpaka juu, huenda ingekuwa mwaka ujao wa fedha. Alafu baadaye mwaka ule wa 27 huenda ingekuwa finishing hii na uzinduzi.
Kwa hiyo hayo yalikuwa ni mawazo. Sasa tumechelewa kupata kibali. Ile juzi ya Jumatano, niseme tu kibali chetu kimesainiwa cha kuruhusiwa kujenga, cha ujenzi kimesainiwa tarehe 2 mwezi wa 12. Leo ni tarehe ngapi leo? 18.
18 leo.
Kwa hiyo ni hivi karibuni. Kwetu tukakipokea wiki iliyoisha tu. Sikumbuki ni Jumatano au Alhamisi. Kulikuwa na mambo mengi yaliyofanyika hapa eneo la ujenzi. Watu wanaitwa wa mazingira wamekuja kupima hapa, wamechukua muda mrefu wa NEMC. Watu wa fire wamekuja hapa nao watupe kibali. Mamlaka nyingi zimepita, watu wa kupima udongo, kama ni msingi utachimbwa urefu gani mpaka ukatengenezwe kile kitako, maji yako umbali kiasi gani, hayo yote nayo yamefanyika kwenye eneo hili. Kwa hiyo leo kazi tulionayo ni ya kuomba.
Amen.
Kuomba kwenye kwanza kumshukuru Mungu kwa hatua tulizozipitia na maono haya ambayo yapo. Leo sisi tunajenga hapa, tunaomba hapa, lakini wapo watumiaji wenzetu ambao ni kizazi kingine watakao kuja kujua kumbe watu wanaweza wakamtumikia Bwana kwa majira na wakati wao. Lakini pia tutaomba toba. Ningetamani pia tuombe toba kwa sababu moja kubwa, kama ambavyo nimesema, Nehemia alianza kuomba toba kwa wenzake. Toba kwenye eneo hili ni kwa sababu ujenzi huu ulianzishwa miaka ya nyuma na michango ikachangwa, kila Mkristo 20,000, na wengine tulichanga, wengine sijui, mnaweza mkawa hamna historia. Fedha zile zinatutesa sana sisi viongozi wa dayosisi. Kila mahali tukizungumza ujenzi huu tunaulizwa hizo hela zetu ziko wapi, na sisi hatuna majibu kwa sababu hatujui zilipo. Ila kwa sababu ilikuwa ni ofisi ya dayosisi, sisi sote, si mchungaji msaidizi, si mimi, wote hatukuwepo nyakati hizo. Pamoja na changamoto hizo, lakini tumevuka lengo. Tumekusanya pesa taslimu zinazidi sasa milioni 100 na tunaendelea. Tutavuka hiyo lengo kwa hatua hii ya kwanza. Kwa hiyo ningetamani tuombe sana toba. Mungu atusamehe, tusinyoshiane vidole kwa sababu wengine ambao walikuwepo wapo. Kwa hiyo tuitafute amani ile ambayo inasemwa na Paulo, kutaka kuwa na amani na watu wote. Kwa hiyo tuitake hiyo amani, na tunapoujenga mradi huu mtu yoyote asiinuliwe, ainuliwe Kristo peke yake.
Amen.
Mungu alitupa akili, Mungu alitupa maono, Mungu alitupa nafasi. Usione Mhango amejenga wakati wake, ainuliwe yeye, no. Sababu Mhango naye aliwekwa na Mungu na mawazo hayo alipewa na Mungu na watu waliomba mpaka hilo wazo likawa jambo halisi kama tunavyoliona leo. Ukiangalia jengo hili lipo kwenye picha, lipo rohoni, mimi nasema kwa sababu halijawa mwilini bado. Sasa kulitransform, kulitoa kwenye picha ikawa halisi, bado inahitaji nguvu ya Mungu sana sana, sio swala dogo. Kwa hiyo ndio maana tumekusanyana leo hapa. Kwa hiyo nitaka niwajengee hiyo picha, niwatazamishe hayo mambo, ili sasa tutasema na mwongozo wa mchungaji msaidizi wa askofu, lakini nitaka niwajengee kwanza hiyo historia, ili hata tunapoomba tujue tunaombea nini.
Amen.
Tusiombe tu kwamba bila kujua tunaombea nini. Tunamfahamu Daudi, waombaji mnamfahamu, alikuwa anasema specifically nini anataka. Kuna mhubiri mmoja pale Chang'ombe aliwahi kutuambia, mchungaji msaidizi wa askofu, aliposema niwatokee nikapigane nayo, akaambiwa nenda. Akagundua nikiwatokea ovyo ovyo watanimaliza. Akauliza niwatokelee upande gani? Najibu tena nikatokea upande fulani. Sio? Kwa hiyo ukienda jumla jumla na yeye Mungu anakujibu jumla jumla. Ukiwa specific Mungu anakuwa specific.
Specific.
Kwa hiyo na sisi tunataka tuwe specific. Tunaomba toba, tunaombea kiwanja chetu, tunaombea ujenzi wetu. Tunamuomba Mungu atupe miaka miwili mizuri Tumjengee hii nyumba.
Amen.
Sponsors wa mradi huu ni Wakristo wenyewe. Hatuna sponsor nje ya Wakristo. Wakristo wetu ndio internal donor. Nikiandikaga internal donor mnakuwa wengine hawanielewi. Ni hivi, walioko nje wote wanachangisha watu. Kama tunafahamu hivyo. AIM huyu ana operate hapa kwa sadaka za Wakristo walioko Uingereza na Ulaya. Anawachangisha kwamba anaandika mradi aihudumie Afrika kwa mazingira yoyote, labda tunaandikiwa tunaumwaga siko seli wengi au tunaumwaga kitu fulani wengi au hivyo.
Au tuna corona.
Kwa hiyo watu wana donate kwa kuliona wazo, inafika yeye anakuwa sasa akija huku anafanya project. Na sisi project yetu tunaomba tuwathamini, tuombe Mungu pia atupe roho ya kuwathamini watu wote, na Mungu awahudumie kila mtu na kila mtu apate sadaka ya kutoa kwa ajili ya ujenzi huu. Ili tunaposhinda tunashinda wote, tunapofeli tunafeli wote. Nataka niseme hayo mchungaji msaidizi wa askofu na waombaji waliofika leo, ili tuombee kitu ambacho tunakifahamu. Na baada ya kusema hayo, tunacho kibali, nyaraka zote za serikali tunazo. Hatua tuliopo sasa tunatafuta wajenzi. Jana tulipata mjenzi mmoja amekuja hapa kutembelea site na kufanya mazungumzo. Leo alikuwepo mjenzi mwingine wa pili. Tunataka tujenge wanaita first account. Kwa hiyo tutakuwa tunanunua material, tuna labor tunapata. Lakini pia kwenye maombi tukumbuke kwamba ujenzi wa magorofa haya sehemu kubwa ni nondo, sementi, kokoto na mchanga. Hasa hayo mambo manne ndio material yanayohitajika sana.
Manne.
Mungu alitupa mawazo ya kuwaomba wa supplier, watengenezaji wa hivyo vitu. Kwa hiyo tulipeleka barua kwa Lake Oil. Lake Oil anazalisha kokoto. Tunafahamu Lake Oil pamoja na mafuta ana crusher ya kokoto kule Lugoba. Kwa hiyo tulimwandikia barua atupe kokoto kwa discount ambayo na yeye ni mchango wake. Yaani achangie ujenzi huu kwa kutuuzia kokoto kwa bei ambayo haipo popote.
Wa discount.
Si ya bei ya jumla, hapana.
Yeah.
Si ya bei ya sokoni, hapana. Kwa hiyo nalo tuliombee atupe bei isiyokuwepo popote. Na tayari ana barua, tuna mazungumzo naye, tutaendelea naye. Lakini nondo tutakayojengea hapa, mjenzi Machaya anafahamu, ni British Standard 500.
Yes.
Ni BS 500. Wazalishaji wa nondo hiyo hapa Tanzania wako wawili. Kuna Kameli yuko jirani na sisi hapo Kuchang'ombe kwa Sokota kwa hapo, na Kamaka. Kamaka yeye kule yuko Mwenge njia ya Coca-Cola. Hao nao tumeshawapa barua na maombi ya watupe nondo kwa bei si ya bei ya jumla wala si bei ya sokoni, ni bei ya kiungu. Kwa hiyo hilo nalo tulipige kwenye maombi. Sementi tumewaandikia Twiga. Kwa hiyo Mungu akitusaidia hao wakakutukubalia kujenga na sisi, maana yake ujenzi huu utakuwa mwepesi sana. Wajenzi tunaowatafuta wa kanisani, kama mnakumbuka niliwahi kuandika barua na matangazo makanisani kuwaomba wajenzi wajitokeze. Lengo ni kwamba tukipata wajenzi, kwa sababu tunafanya first account, tunaweza tukapata wajenzi hata wa ndani. Structure wanaita flame. Mkiona kuna jengo liko hapa flame. Flame maana yake anaenda tu yale bila matofali. Unapeleka slabu hivyo bila matofali. Hiyo inaitwa flame. Tunataka tujenge na kampuni, tusiende kwenye yale ya Kariakoo. Tujenge na kampuni ambayo ni class 4 au 3, tujengee flame. Tukimaliza flame sasa ujenzi sijui wa matofali manini yoyote tu sasa anayeweza kuweka pima maji kakaa vizuri ajenge, kwa sababu tuna uhakika na nguzo zetu, tuna uhakika na slabu zetu. Hivyo huku kukatakata vyumba huku yoyote tu hata geni anaweza kafanya. Bwana asifiwe. Geni siuitikie amina.
Amen.
Haiwezekani. Kwa hiyo jamani, nilitaka niyaseme hayo baba mchungaji msaidizi wa askofu, na Sasa tunaweza tukaendelea. Bwana Yesu asifiwe.